Wapo miongoni mwa watu wanaodai wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yamini na siku ya malipo, lakini Allah subhanahu anasema wama hum, hawakuwa wao hao bimuminina, ni wenye kuamini. Kwa hiyo swala la kuamini si swala la kusema, ni swala la kusema na kuingiza utendaji wa kile ulichokiamini. Ukisema ninamwamini Mwenyezi Mungu, ninamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaiamini Qur'ani, naamini malaika, naamini kheri, naamini shari, kwamba zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue namna ya kuishi hapo ulimwenguni. Imani ni kitu chengine bwana. Imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, wale ambaye amejaliwa kuruzukiwa hiyo imani. Kwa hiyo Allah anazungumza hili kuonesha wazi kwamba tukisema kwamba sisi tunamwamini Allah, kama hatutafanya yale ambayo yamo ndani ya imani aliyokubalia Allah, anayekubali Allah. Na ukitaka kuyajua masuala ya kiimani aliyokubali Allah subhanahu wa ta'ala, rejea suratu Al-Anfal. Al-Anfal itakuonesha imani ya sawasawa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 3 au aya ya 4. Fuatilia zile sifa za waumini. Halafu rejea tena suratu Al-Mu'minuna, rejea tena suratu Al-Hujurati, rejea tena suratu Tauba. Utayakuta masuala ya watu wenye imani na jitihada zao za kuishi katika imani yao, kwa sababu ni mwongozo wa Mola wao. Kinyume chake utaidanganya nafsi na utawadanganya watu. Kwa hiyo na hii inatuonesha wazi kwamba Allah anatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu au kikundi cha watu wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na tumeamini na siku ya malipo. Wama hum bimuminina, hawakuwa ni wenye kuamini. Wanachokifanya hapo ulimwenguni ni kipi? Yukhadi'una Allah, wanataka tu kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumdanganya. Lakini anasema walladhina amanu, wale waamini pia wanataka kudanganywa na hawa watu ambao sema wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya mwisho. Yani hawa tabia zao ni kutaka kumdanganya Allah na kutaka kuwadanganya waumini. Lakini Allah anachokieleza wama yakhdauna, hawahadai kumhadaa Allah wala kuwahadaa waumini illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao. Kwa hiyo mnafiki yoyote anayejitia kwenye masuala ya unafiki asitegemee kwamba ana uwezo wa kumdanganya Allah akadanganyika, wala muumini. Muumini pia hadanganyiki zidi ya wanafiki, kwa sababu mnapokuwa pahala mnaendesha mambo yenu ya kiharakati za Kiislamu, lazima mnafiki atachomoza, na akichomoza yeye anataka lile lengo mlilokusudia lisifikiwe, na arejesha nyuma malengo ambayo mmeyakusudia. Mtajuana kwenye harakati zenu za Kiislamu kama huyu ndiye na huyu siye. Kwa hiyo huyu atakuwa anaisumbua nafsi yake kwa kuidanganya, na hatofanikiwa kumdanganya Allah wala hatofanikiwa kuwadanganya waumini. Hii ndio hali ya wanafiki. Tukija tukipata fursa kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala leo kajalia imepatikana, mwalimu hakuja, tutakuja kuangalia maradhi ya moyo. Maana watu wengi ni jambo la maradhi haya hawayaelewi, wanacheza na mchezo wa nafsi bila kujijua kama wao wana maradhi kiasi gani katika nyoyo zao, na maradhi yenyewe ndio maradhi mabaya zaidi kuliko maradhi yote duniani. Yaani katika maradhi mabaya ulimwenguni hakuna maradhi mabaya na magumu ambayo tiba yake ni moja tu. Ulimwengu mzima haiwezi kupatikana tiba nyingine zaidi ya moja tu. Lakini watu wafahamu maradhi ya moyo tiba yake ni moja tu ulimwengu nzima, hakuna tiba ya pili. Watu wanaohangaika na hospitali wahangaika nayo, wahangaike na madaktari wanasema hawa ni madaktari bingwa, lakini maradhi ya moyo tiba yake ni moja tu dunia nzima, na haitokei tena tiba nyingine kutibu moyo. Nitakuja kueleza siku hiyo inshallah, siku ambayo tutapata fursa kama hii, nitakuja kuondokea hapa nikumbusheni biidhnillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallam. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.